Kazi kazi. Hii ni kebo ya kutengeneza kwenye mti. Hapa ndo naendelea hii. Naendelea hii. Kazi kazi. Sisi kwetu ibada na kazi. Hakikisha unamulika napo ambapo hapo umeziba sana. Wema. Haya, weka hapo. Kikosi kazi kazi. Sisi kazi na kazi, ibada na kupiga kazi.
Singesogea nyuma kaonekana mzima.
Hebu siongee ongee. Sisi kwetu kazi, ibada na kazi. Kuna kumlemea mtu, kuna kumlemea mtu. Hii ni cable extension. Kuna kumlemea mtu. Bado testi tu. Amen. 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 Hii ni cable extension. Extension, extension, extension. Hapa kazi tu.
Hapa nilikuwa kwa nje kwenye meza ya nje, hapa ni ndani.
Kwa hiyo Sharti ifunikwe ili isisababishe shoti, na hapa imeshakamilika kabisa, ishakamilika kabisa. Na hata ukisema kitu cha kudumu hichi.
Basi fresh Joshua.
Ah?
Fresh nasema. Kama ukiweka sawa, wewe nishtue. Huyu jamaa anaweza kaichukua.
Ah,
Eh.
sawa.
Hapa tushapiga kitu. Kwa hiyo hapa hatuwezi kulemea mtu tena. Hapa hatulemei mtu, tunapiga kazi na kuingiza chochote kitu kwa ajili ya kukidhi mahitaji yetu ili tusimlemee mtu mwingine. Tumefundishwa tukajua kwamba kitu kinachopendeza katika miaka na miaka ni kuishi pasipo kumlemea mtu, pasipo kumuumiza mwingine. Maana unapomlemea mtu huwa anaumia, iwe ni mzazi wako, iwe ni ndugu yako. Kama tunamtegemea basi jua anaumia tu, anakosa namna tu, anavumilia, lakini ndani ni machungu ya kutosha. Mwisho wa siku utajikuta ni pressure tu, wewe hujui imetoka wapi, kumbe mengine ni kuvumilia tu, namna ambavyo mnambebesha mzigo, kuwalisha, kuwavika na kadhalika. Amen. Mungu akusaidie sana na wewe hii kitu ielewe.